Tukisema kila mwanamke aende kwa mwanaume wake aliyomtoa bikra, kuna wanaume watabaki single na kuna wanaume watakao kuwa na wanawake 10 10 20.
Asante sana mtazamaji wa Toptown Media, karibu katika kipindi chako kipendacho cha burudani ambacho kinakutanisha na watu wako wa karibu kabisa, vijana wanaofanya shughuli zao hususan katika maisha tu ya kawaida. Kutoka Njombe, Tanzania, hii ni Toptown Media. Naitwa Mzee wa Tatu. Kujua kipi ambacho nimekuletea siku ya leo, ungana nami mwanzo mpaka mwisho, lakini hakikisha tu kwamba umesubscribe, umelike, umeshare, lakini pia umetuachia ujumbe wako wa maneno. Siku ya leo niko naye mwanadada kutoka katika tasnia ya utengenezaji maudhui mtandaoni maarufu kama content creator. Niko naye hapa Walida Mwageni. Walida, mambo vipi?
Poa, vipi?
Uko fresh?
Yeah, niko fresh.
Karibu.
Asante.
Habari za wapi huko utokako?
Nimetokea Mikongo, kata ya Kifanya. Yeah.
Karibu sana mjini.
Asante.
Okay, kwa mara ya kwanza kwa yule ambaye pengine hajakufahamu vizuri.
Kwa majina yangu kabisa kamili niliopewa na wazazi wangu ni Gerualda. Ila mtaani na watu wengi sana kutaka unipate kwa haraka na hilo Walda.
Walda Mwageni.
Yes. Yeah.
Okay. Haya, tuje kwenye shughuli zako za kisanaa ambazo tumeona umekuja kuwa mtu maarufu sana hususan mitandaoni. Ilikuweje in short?
Of course nilikuwa napenda sana kuposti japokuwa ilikuwa ni ngumu. Unaweza ukawa unataka watu wengi kweli wanapenda sana kuposti mtandaoni labda ajulikane, lakini ile unaweza ukawa unajirekodi, unataka kuposti, unaona aibu. Kwanza unaionea aibu kwanza clip yako mwenyewe. Ila mimi niliamua kujitoa mwenyewe kama mwenyewe, nikasema ngoja kwanza nijaribu kitu.
Okay.
So nikaposti post ya kwanza, ilivyoenda nikasema yes, hapa naweza nikafanya kitu na kikaenda na nikajulikana. So nikaendelea kuposti hivyo mpaka leo unavyoniona.
Okay. Kwa hiyo lengo ilikuwa ni kutafuta umaarufu, kujulikana zaidi.
Yes, kwa sababu ukijulikana hata kama ukifanya biashara, watu watakuamini. Ukiwa maarufu ni rahisi sana hata kufanya biashara na ukapata pesa, kwa sababu mitandao pia inalipa hivyo.
Okay.
So niliona na fursa nyingi. Ukiwa unajulikana unaweza ukafanya biashara, ukafanya matangazo, pia ukaingiza kipato pia kwenye mitandao.
Okay.
Yeah.
Tangu umekuwa maarufu mpaka sasa hivi umechukua muda gani?
Nikijaribu ku approximate tokea nimejulikana sasa hivi kama na miezi 4 hivi.
Miezi 4.
Yeah.
Mashabiki zako wanapenda content za aina gani?
Mashabiki zangu mimi chochote of course nikikiposti watu wanakipokea vizuri.
Okay.
Ila zamani nilivyoanza, kwa sababu mimi nilivyoanza na posti zangu za zamani, nilikuwa na posti sana mambo ya ulanzi. Si unajua tena watu wa Bena huku wa Iringa, huku Njombe, Ruvuma, wanapenda sana mambo ya ulanzi.
Okay.
So walivyoona hivyo watu wengi wakaanza kunifuatilia kutoka hapo mpaka sasa hivi bado wananifuatilia. Yes.
Okay.
Yeah.
Nimeona baadhi ya content zako umekuwa ukiongelea zaidi kuhusiana na mahusiano.
Hiyo ni kwa sababu wanawake wengi sasa hivi, yani unakuta kwanza tuseme tu watoto wa 2000 sasa hivi.
Yeah.
Utakuta kila mtoto tuanzie kuanzia miaka wa 2000 wangapi, utakuta wengi wamezalishwa, labda aliolewa, anaolewa mwaka mmoja, anaenda anakaa, anaachika, anatelekezewa na watoto, utakuta mume wake hamjali. So nilikuwa napenda sana kuongelea labda na kuwashauri watu.
Okay.
Kama wewe mwanamke kabisa, unavotaka kuanza maisha, kama unaenda kukomaa kwenye ndoa kakomae kweli kweli.
Yeah.
Ila kama unaona hutoweza, jitafute kwanza. Jenga msingi wa maisha yako, tafuta hela zako. Hata siku ukija ukatelekezewa watoto, una uwezo wa kuwasomesha, unaweza kumudu kila kitu.
Okay.
Sio wote kwamba wanapenda kuwa single mother. Hapana, ila kutokana na maisha na kuna unyanyasaji labda unatokea, mtu anaona kwa hili sitoweza kuvumilia. Na ukijaribu kuangalia maisha sasa hivi ni mafupi sana. Anaona kabisa kwamba mimi hapo siwezi kuvumilia. Kuna watu hawavumiliki. Kila mtu furaha yake awe alee mtoto wa familia yake pamoja na mume wake. Ila the situation ambayo inatokea maisha kwamba unashindwa kuvumilia, unaamua tu kutoka kujitafuta hivyo. Ila single mother si wa kuwadharau, tuwaheshimu kwa sababu wanapambana sana kulea familia zao. Mimi kwa mimi binafsi yangu naomba single mother wasisemwe vibaya.
Na wewe ni single mother?
No, sina mtoto bado.
Pamekuwa na baadhi ya maneno watu wakisema single mother sio mtu wa kuoa, usije ukamuoa single mother, wakisadikika kwamba hawajawahi achana na watu waliozaa nao.
Hapana, sio single mother wote, na inategemea na watu wameachanaje. Sio single mother wote kwamba anaenda kukutana na baba wa mtoto wake, hapana. Ni misimamo ya mtu. Mimi na ndugu yangu ambaye ni single mother na ametulia sana na mke na mume wake na anafanya maisha vizuri kabisa. Sio single mother tu kwamba wanakuwa wanakutana na watu, baba watoto wao, lakini pia kuna watu ambao hawajazaa na wameolewa, lakini bado wanakumbushiana na maex zao. Hata mimi ambaye sijazaa naweza nikapata mwanaume nikaenda kuolewa, nikaishi naye, lakini bado nikawa na mahusiano na ex wangu.
Kwa nini mahusiano siku hizi unahisi kabisa hayadumu? Changamoto nini? Hayadumu kwa sababu wanaoana umri huko the same, au hayadumu kwa sababu wanakuwa hawako tayari kwenye ndoa zao?
Kuhusu umri hapana. Mimi na kwenye kuolewa na kudumu ni akili ya mtu, sawa? Hiyo hayo mazingira bwana tumejitengenezea sio wenyewe vijana, kwa sababu mtu unakuta haujaoana naye lakini unafanya majukumu kama wewe ndo mke au kama mume. So mtu anaona na haja gani ya kuoa wakati tena wadada sasa hivi wengine utakuta anatumia nauli yake, anaenda kwa mwanaume, anamfulia, of course ni upendo ndio, sijakataa.
Si upendo.
Lakini usijirahisishe hivyo. Cha kwanza mwanaume ukitaka kuoa inabidi umwambie akajitambulishe kwenu, mjulikane, then muende. Lakini sasa hivi mahusiano kweli kweli, hata mwenyewe mimi na uwezo wa kutumia nauli yangu kwenda kumfuata mtu ambaye nampenda.
Kwa hiyo kujitoa kwa wasichana kwa wapenzi wao ni sababu ambayo inafanya wavulana pia wasioe.
Yes.
Kama vile pamekuwa na utapeli, na hata juzi wamepigia pia kelele bungeni kwamba wasichana wamekuwa ni sehemu ambaye kama vile vikwazo kwenye mahusiano. Watu wanakutumia paka nauli, lakini hautokei umekula nauli. Hebu turudi kwako, umeshakula nauli mara ngapi?
Nauli nilikulaga muda mrefu sana, na kipindi kile sio kila mtu anayekula nauli kwamba anataka kula hiyo nauli yako. Inategemea na sasa umemtumia nauli. Mtu ukiangalia mazingira ambayo wewe ulipo, unakuta huna hela. Unasema, hii hela kwa nini singefanyia matumizi mengine mpaka niende huko? So unajikuta umekula nauli ya mtu kwa sababu ya shida fulani. Na mimi nilikulaga nauli muda mrefu sana, na huyo mtu tulishaelewanaga, hata mawasiliano nishapotezaga. So Nilimwomba msamaha na tukawa fresh, akasema kama ulikutana na changamoto sawa, akaniongezea na hela nyingine, basi hivyo tukaendelea na maisha mengine.
Ulimuomba msamaha baadaye? Walida, tumeona pia wimbi la wasichana wamekuwa kama vile wakitumia vigezo vya utafutaji wa maisha yao tu kukimbilia kwenye shughuli za uhudumiaji wa vinywaji maarufu kama barmaid. Wengi sana tumeona wanakimbilia kule. Ukiwauliza wanakwambia hawapendi kufanya ile kazi, ila namna tu ya maisha ndo imewakimbiza pa kule. Tukija kwenye uasilia tu wa maisha, ni kweli ile kazi haistahili kufanywa na msichana ambaye anajitambua?
Kazi ni kazi. Hautakiwi kuchagua kazi. Wewe ukiona kazi na kulipa, fanya. Weka bajeti yako, fanya malengo. Kazi ya baa sio kazi mbaya. Yeah, inategemea. Kuna mwingine anaweza akawa anauza baa kwa sababu unaweza ukakuta umezunguka kutafuta kazi location mbalimbali, ukakosa, ila ukaona option yako ya mwisho nini? Bora nikafanyaje nikauze baa. So kuna wengine wapo ambao wanauza baa na wanatoboa maisha vizuri kabisa.
Wanadai kwamba ukishauza baa kwa muda fulani inakuwa kama vile ni roho fulani imekushika, hata yale malengo yako ngumu kuyatimiliza. Ukipata pesa unaweza kuwa unapanga mipango haitimii. Unatamani kuendelea tu kuwa mhudumu wa baa.
Kwa sababu mimi nimeona watu wengi sana ambao wanauza baa, inafikia hatua na yeye anafungua ofisi yake kubwa, anaajiri watu, ana nyumba na maisha mengine yanaendelea. So ukisema kusema kazi ya baa, hao wasichana ambao wanaigiza yaani shida tulikariri kwamba zamani, unajua ukienda hata Ulaya huko ukienda, kazi ya baa ni kazi nzuri ambayo inaheshimika vizuri. Mtu anafanya na mambo yake mengine yanaenda. Watu wengi wamekariri zamani kwamba mtu anayeuza baa yeyote yule ni malaya. Hicho ndio kinachokuja kunini kukata. Lakini kuna wengine ambao mimi kwenye ofisi yangu mimi na baa nimefungua hiyo ofisi na nimeajiri watu. Kuna watu mle mimi nipo nao masaa yote. Hanaga hayo mambo, utakuta anahudumia wateja vizuri, anasikiliza vizuri, lakini hayo mambo ya umalaya sijui nini ni tabia ya mtu tu. Kuna watu wengine unaweza ukawakuta kwenye ofisi ya duka lakini bado wakawa wanajiuza.
Tumeona hususan kwenye kabila la Wabena huku, na hilo sana nimeliona zaidi katika mkoa huu wa Njombe. Imekuwa ni changamoto kumkuta mtu na mke wake labda kutoka out kwenda baa kukaa kunywa na nini, kama vile wanawake mnatengwa. Ili wewe unalizungumziaje? Wewe unaona ni sahihi? Mbona tumeona kwenye mikoa mingine mke na mume wanaongozana, wanaenda baa, wanakaa, wanakunywa vinywaji vyao kistaarabu kama familia, wanarudi nyumbani. Changamoto nini kwa mkoa huko?
Hiyo inategemeana na maadili ya kila sehemu watu walivyozoea. Kwa huku Njombe watu wengi, wanawake wengi mimi naona inakuwa changamoto sana kutoka na wapenzi wao out, kwa sababu unakuta ameenda huko out atakuta mwanamke mzuri zaidi yake, so anakuwa na feel labda na feel vibaya hivyo.
Okay. Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba wanawake wenyewe ndo wanakataa kuongozana na waume zao. Hawajiamini.
Hapana, kwa mkoa wa Njombe huko, yaani unaweza ukawa na mwanaume pia. Japokuwa sisi mimi nilikotoka kule watu wengi utakuta mtu anatoka na mke wake hivyo, ila kwa huku sehemu za nyingine nilizotembea watu utakuta mwanaume anakataa, mimi nitoke na wewe, kila mtu aingie kwake huko. Utakuta kumbe huyo mwanaume anakuwa na mahusiano na mtu mwingine sehemu fulani, bar fulani, bar fulani. So anaona akiona na mke wake, nitaenda ku destroy the relationship, anaamua kumkataza mke wake asitoke hivyo. Na wanawake wa Njombe kiufupi wameshazoea saa 12 yuko nyumbani kuangalia familia. Hawanaga yale mambo sijui niende wapi niende wapi, hivyo ndio walivyojizoesha. Ila ukienda kwa mfano da huko watu wanatoka na familia zao, wanaenda wanaenjoy sehemu mbalimbali za burudani, lakini kwa huku Njombe sijaona iko kitu. Kwenye upande wa mahusiano hapo inabidi tu tuaminiane, tujenge uaminifu. Hivyo unajua watu wengi sasa hivi wanaachana kwa sababu yani uaminifu umekuwa mdogo sana. Unakuta mtu mwanaume mmoja na mahusiano na wanawake 10. Hata kama mwanaume unachiti, mimi najua wanaume hawezi kutulia na mwanamke mmoja hata siku moja. Yaani wanaume hapana.
Haijawahi.
Ila tu kikubwa hata kama unachiti mheshimu huyo, yani umheshimu huyo mtu ambaye uko naye, usimuoneshe hivyo.
Kwa nyie watu maarufu pamekuwa na mila potofu au mtazamo tofauti kwenye mazingira hususani ya vijijini, kwamba watu wakikuona umaarufu wako mtandaoni wanaanza kukuchukulia kama labda unajiuza mtandaoni. Wewe hizi changamoto umeshakutana nazo na unakabiliana nazo vipi?
Sana. Yaani sana, yani ujue mtandaoni kwa unajiposti nini, umevaa hivi nini, nakwambia huyu wewe malaya, utakuta comment zile kwamba huyu malaya tu sijui nini, yani iko kitu mimi ni of course mimi huwaga sijaligi hata kidogo yani. Mwanzo nilikuwa inanikata, lakini sasa hivi naona kawaida tu, haina shida, ni comment. Yani comment, kila mtu ana comment anachojisikia yeye.
Vipi upande wa familia yako, labda mara baada ya wao kusikia kwamba umekuwa maarufu mtandaoni, kwanza ilikuwa kama surprise au waliona haso zako?
Ilikuwa surprise. Yani ilikuwa surprise tu. Kwanza mwenyewe hata sikutegemea. Ilikuwa surprise tu, walifly.
Vipi upande wa mahusiano yako wewe, una mpango kuingia kwenye ndoa lini?
Kwa kweli hatujai hata zungumzia, tuna mahusiano tu. Si unajua mahusiano ya siku hizi.
Au haujui hata inahusiana na nini?
Hata sijui inahusiana na nini.
Lakini wanasema pia mahusiano ni malengo na malengo yanakimbizana na umri. Huoni kama vile utakuwa una waste time yako kulingana na kwamba unakuwa kwenye mahusiano ambayo hayana mfumo wa kiproject ambayo unajua final yake inakuwaje?
Yatakuwa tu na miradi. Sasa hivi mimi bado mdogo, bado mdogo kidogo. Ila natumaini na nina imani kwamba atanioa huyu niliokuwa naye jamani. Akiniacha yeye maana sitaolewa sasa hivi, sitataka.
Haya ni mahusiano yako ya ngapi?
Ya niliokuwa naye sasa hivi.
Ya sasa hivi.
Ni mahusiano yangu ya tatu.
Ya tatu. Okay. Kwa hiyo kuna ma-ex wawili nyuma ambayo wanatazama mahusiano haya.
Yeah. Ila
Ex yupi ambaye alikutesa sana? Ex yupi?
hakuna ex alionitesa, ila atanitesa huyu niliokuwa naye sasa hivi.
Huyu ndo atakutesa sana.
Sana.
Vipi upande wa matangazo? Umeshaanza kupokea matangazo labda ya biashara sasa hivi?
Yeah, nimeshaanza kupokea japokuwa nakutana na changamoto, yani unaweza ukakutana na mtu anataka umfanyie tangazo.
Yeah.
Baadaye anaanza kuapproach, pata matangazo mengi watu wa kufanya nao. Lakini baadaye nakuta mai sijui nini. Kwa hiyo iko mimi kitu kinanikata.
Una lipi la kuambia mashabiki zako?
Waendelee kunishabikia na kunisapoti, nawapenda sana.
Yeah.
Kama wewe mtazamaji unanitazama na kwa mara yako ya kwanza kabisa unaniona mimi kwenye Facebook natumia Walda Mwageni and TikTok natumia Walda Mbena, ukienda Instagram Walda Mwageni, ukiingia YouTube nimeanza kuposti sasa hivi, sina muda mrefu, sina hata wiki na siku kama tatu, napatikana kwa Walda Official Comedy. So ukinisearch hapo unanipata, naomba usubscribe, tuwe pamoja zaidi.
Asante. Mtazamaji wa Toptown Media, tulikuwa naye Walda Mwageni kutoka hapa hapa mkoani Njombe. Nafikiri mengi umeyasikia kuhusu yeye, lakini kubwa ametusapoti na ametoa price zake kwamba ni simple sana kuhakikisha kwamba anafanya matangazo ya biashara, na siku zote Wanaojitoa kama hivi tuwashike mkono, tuwape sapoti kuhakikisha vipaji hivi vinaendelea kuitangaza Njombe kama mkoa ambao unakuja kwa spidi hususan katika upande wa kiburudani. Naitwa Mzee wa Tatu, lakini usisahau tu kulike, kucomment na kushare. Hakikisha basi umesubscribe channel yetu ya Toptown Media. Nyuma ya kamera niko na Kevo Mnyama. Mpaka mara nyingine tena nakwambia asante.